Karibu mpenzi mtazamaji wa ITV kwenye mwendelezo wa vipindi vya Kili Fair. Mimi ni Sebastian Koloa na leo nipo kwenye banda la Tanfoam. Niko na Bryson Minja. Bryson, tueleze magodoro ya Tanfoam ni magodoro ya aina gani na yanatengenezwa wapi na mtu anaweza kuyapata kwa namna gani?
Naam. Ndugu Sebastian, magodoro ya Tanfoam ni magodoro ambayo yanatengenezwa Arusha, Tanzania, na magodoro haya yanasambazwa mikoa yote Tanzania hii, na tuna matawi sehemu mbalimbali hapa Tanzania ambayo mtu anaweza akajipatia magodoro haya.
Ni magodoro ya aina gani ambayo tunatengeneza? Kuna aina tofauti za magodoro au magodoro yote yako sawa sawa?
Naam, kama ulivyosema tuna magodoro tofauti tofauti Bwana Koloa. Magodoro yetu yapo kulingana na mitindo mbalimbali. Kwa mfano, tuna magodoro ya spring ambayo ndani yanazalishwa na pocketed spring. Alafu pia tuna magodoro ambayo yanatengenezwa kwa fomu maalum ambayo ni high density foam kidogo, ambayo alafu tuna magodoro ya kawaida ambayo yanatengenezwa kwa low density au normal density foam. Normal density foam hii ni density ya 24 ambayo watu wengi wamezoea ndo magodoro ya kawaida. Lakini pia high density ndo magodoro ambayo kwa sasa tuna focus sana soko lake, kwa sababu tumejaribu kuboresha magodoro yenyewe yanatengenezwa kwa density ya 32, density kubwa kidogo. Na muda wa kukaa kwa magodoro haya mawili tofauti ni kwamba high density linakaa muda mrefu kuliko low density. Lakini pia high density ni godoro bora kuliko la spring pia. Lakini spring ni luxury mattress sana katika haya magodoro. Ndio.
Katika haya magodoro ukimwelezea mtu ambaye haelewi kabisa distance, density na vitu kama hivyo, utofauti wake anaweza kuuonaje kama anavyotumia godoro la kawaida na akatumia la spring? Maana haya ni magodoro tofauti.
Okay, Bwana Koloa, magodoro haya yanatofautiana kuanzia muundo. Kwa mfano, tuna godoro moja ambalo brand yake ndo sasa hivi tunajaribu kuileta sana kwenye soko. Tayari imeshaingia kwenye soko, lakini tunajaribu kuikoleza kwenye soko, linaitwa Premium. Godoro hili ni tofauti kuanzia muonekano, namna lilivyoundwa na kitambaa chake. Kwa mfano, nyuma yetu hapa kuna hilo godoro ndo la Premium naloliongelea. Rangi yake ni ya cream, texture ya kitambaa chake ni soft sana. Na ukiangalia ina kama midarizi darizi imedariziwa. Hiyo ni kuongeza ile maua na nakshi nakshi katika godoro. Tofauti na haya magodoro ya kawaida ambayo yenyewe kitambaa chake ni cha kawaida, sio high quality fabric. Kitambaa chake ni cha kawaida alafu haiko specific. Hii premium ina density ya 10, ina unene wa inchi 10, lakini haya mengine yanatofautiana unene.
Kwa unapolala unasikia tofauti pale, ukiamka mgongo hauumi na vitu kama hivyo.
Naam.
Katika utengenezaji wa magodoro haya huwa kuna namna ambayo kuna mambo ya kisayansi ambayo yanafuatilia mambo kama haya ya mgongo na vitu kama hivyo kwa watu wa mazoezi na vitu kama hivyo.
Kwa mfano tuna godoro linaitwa orthopedic.
Yes.
Hili godoro mara nyingi wanashauriwa watu wenye matatizo ya mgongo ndo watumie godoro hili. Lakini hatujapewa ile cheti kamili na daktari kwamba tunaruhusiwa kumuuzia mtu specifically, lakini daktari akikushauri tuna uwezo wa kukuhudumia hilo godoro, kwani lina standards zote za matibabu ya mgongo, lakini uwe umeshauriwa na daktari kabisa kwamba tumia godoro la orthopedic mattress. Godoro letu hili la orthopedic tunaliita Tanfopedic.
Kwa nini yule mdau aje kununua godoro la Tanfoam na asiende kwenye magodoro ya aina zingine?
Nikikupa siri moja ya urembo ni kwamba sisi hatuuzii bei mara nyingi. Bidhaa zetu hizi tunauzia ubora. Ukiangalia katika kiwanda pekee cha magodoro kilichodumu kwa zaidi ya miaka 50 ni Tanfoam peke yake. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya sisi kujitofautisha na makampuni mengine. Kwa hiyo huu ubora ndio unaofanya sisi tudumu mpaka leo na ndio utofauti mkubwa na makampuni mengine.
Kama watu wanaokutizama sasa hivi ambao wapo kwenye Kili Fair lakini na wengine ambao wako majumbani, unawaeleza nini kuhusu magodoro haya? Wachukue uamuzi gani sasa?
Kuna swala moja ambalo Watanzania wengi ambayo ni kama linawachanganya kidogo, lakini kiukweli bei na thamani ya bidhaa hapa hujakosea. Unanunua godoro la Tanfoam la kukaa nalo miaka 10 kwa pesa kubwa kidogo, tofauti na godoro ambalo unaenda kukaa nalo miaka 2, ambalo kiuhakika ukiangalia gharama ya kukaa na godoro miaka 2 alafu badilishe, ni heri ununue godoro moja ukae nalo miaka 10. Kwa hiyo Watanzania wengi na washauri, godoro la Tanfoam hujakosea. Zamani tulikuwa tuna slogan kuu ambayo ilitawala, alinunua babu mpaka mjukuu analitumia. Lakini sasa hivi tuna slogan mpya yetu ya mawazo mengi, sleep on it. Ndio.
Sasa na okay, mtu sasa, mimi nataka niende nikanunue, nimekusikia umezungumza vizuri kabisa katika maeneo mbalimbali, ni sehemu gani ambayo wanaweza kulipata kiurahisi zaidi kwa mikoa hii ambayo mnapatikana?
Naam. Kwa mfano kwa Arusha tupo Unga Limited, ndo mahali tunazalishia, barabara ya Eso.
Akifika pale kiwandani pia anaweza kupata, lakini pia tuna maduka yetu ambayo tunaita Dreams Unlimited. Maduka haya yapo Njiro, banda za 88 pale tuna duka. Aim Mall pia tuna showroom ambayo pia anaweza akaangalia godoro na akachagua kanunua pia. Lakini pia mjini tuna duka pia, tuna maduka takriban 4 kwa Arusha. Masaki tunalo duka letu ambalo pia na lenyewe ni showroom, na Vingunguti Dar es Salaam namaanisha, nako pia tuna godown yetu ambayo pia wanauza magodoro. Lakini Mbeya pia tupo maeneo ya Pepsi kule wanaweza wakapata magodoro. Shinyanga pia tupo, Singida pia tupo, Musoma maeneo ya Musoma Bus pale tuna godown yetu pia wanaweza kupata. Mwanza pia na wenyewe wanaweza kupata maeneo ya Mwanza Huduma, wanaweza kupata magodoro yetu. Ndio.
Ukiacha brand ile mpya ambayo ulikuwa tunaielezea ambayo ndio hii tunaiona hapa, kuna brand gani nyingine ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inavutia, ambayo inatamanisha watu kuweza kuipata?
Naam. Okay, kwa sasa tuna bidhaa moja kubwa sana ambayo ndo inaanza kuingia kwenye soko, haijashika soko ipasavyo. Tuna godoro moja linaitwa Visco Premium. Godoro hili ni miongoni mwa magodoro machache sana kuzalishwa hapa East Africa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Godoro hili lina kipisi ndani cha godoro tunakiita memory foam. Ndo Visco yenyewe hiyo. Hiyo ni more comforting kuliko godoro yote. Nikikuhakikishia kwa East Africa hapa Tanfoam peke yake ndo tunazalisha magodoro ya haya. Most tumespecify kwa ajili ya mahoteli, lakini hata mtu binafsi ana uwezo wa kununua.
Sawa sawa, ukitaka chumba chako kiwe kama chumba kile cha hotelini, Bwana Bryson anatuambia godoro ni sawa sawa.
Ndio. Visco Premium.
Asante sana. Tumalizie na slogan yenu Tanfoam.
Tanfoam alinunua babu paka mjukuu analitumia.
Bado tuko Tanfoam na kampuni hii kwa kuwa waliwaza juu ya mambo ya kiuchumi wametuletea huduma nzuri kabisa ambayo itatusaidia sisi wote, na tuko na Farida Maimu hapa tatueleza zaidi. Farida, huduma hii ni ipi?
Ndio. Huduma hii Tanfoam Limited, kwanza kama jinsi ulivyoelezea, imeanzisha skimu ya kukopesha magodoro kwa wafanyakazi walio kwenye sekta binafsi na hata sekta za serikalini. Katika mkopo huo kukopesha magodoro hauna riba wala hauna gharama zilizojificha. Unamwezesha mfanyakazi kukopa godoro la aina yoyote analotaka kwa malipo ya taratibu kwa muda wa miezi 10. Na wakati huo ambapo mfanyakazi anatumia godoro ndo makato yanapoanza. Kwa hiyo hata feel maumivu yoyote ya wakati wa kwamba kwenda kulipia hela kamili alafu huku analipia godoro, hapana. Analipia godoro lake taratibu huku anaendelea kulalia. Hii yote tunajaribu kumfikia mteja wetu kwa ukaribu na pia tunampunguzia maumivu ya kulipa kwa wakati mmoja. Katika hilo basi, kitu kingine ambacho Tanfoam tunakiangalia, tunasafirisha magodoro yetu sehemu zote. Hatuweki tu kwamba ni Dar es Salaam peke yake au ni Mwanza peke yake, tunapeleka sehemu zote ambazo tuna branches zetu na wafanyakazi wale tunawafikia mpaka eneo husika.
Kwa hiyo kama mtu anataka kukopa hili godoro, yuko Arusha anaweza kupata, yuko mikoa mingine pia anaweza kupata.
Ndio. Anaruhusiwa kupata kabisa na anakopa kupitia kampuni yake.
Ni aina gani ya godoro ndo linakopeshwa ama ni product zipi zinazokopeshwa?
Okay, Tanfoam kama Tanfoam tumetoa aina zote za magodoro katika kumpa mteja kupata nafasi ya kuchagua kile anachokipenda, kile anachokitaka. Kwa hiyo tumetoa aina zote za magodoro kukupa wewe uhuru wa kuchagua kile unachokitaka kwa wakati wowote.
Mchakato watu kwenye mara nyingi pale ambapo mtu anataka kupatiwa bidhaa kwa mkopo anawaza sana, anaogopa sana kuhusu mchakato. Vipi kuhusu mchakato wenu nyinyi?
Kwanza, mchakato wa kwanza, kitu wanachokiogopa sana ni riba. Ni mkopo ambao hauna riba wala hauna gharama zilizojificha. Kwa maana ya kwamba mwisho wa mwezi wakati unapokea mshahara wako unakuwa umeshakatwa hela ya godoro.
Tanfoam hawahusiki tu na magodoro na wana bidhaa nyingine. Tuko naye Ignas Malia hapa. Ignas, ni bidhaa gani ambayo Tanfoam pia wanayo?
Nje ya magodoro, Tanfoam pia inahusika na uzalishaji wa sabuni za maji. Sabuni hizo ni kwa matumizi mbalimbali kama vile kunawia mikono, kufulia, kuoshea vyombo, kudekia na kadhalika. Tunazo package mbalimbali, ujazo tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mteja na aina ya mteja pia tunayempokea.
Unaweza kutupa baadhi ya mifano ya hizi sabuni, zipo za ujazo gani na ukubwa kiasi gani?
Kwa mfano wa ujazo wa sabuni mbalimbali kuanzia za kunawia mikono, kuna sabuni zenye ujazo wa mils 250, kuna ujazo zenye ujazo wa mils 350, ujazo wa mils 500 hadi lita 1. Alafu kwenye upande wa sabuni nyingine kama za kuogea na kufulia, kwa mfano wa kuogea kuna ujazo kuanzia mils 425 hadi lita 5 na package maalum kwa ajili ya mahoteli ambazo zinakuwa ni mils 35 35. Kwenye mahoteli huwa wana tabia ya kutumia mtu mmoja mmoja. Kwa hizo bidhaa pia tunazo na tunazo kwa kiwango hicho. Kwa upande mwingine tuna ujazo wa lita 5 na lita 1.
Ni brand ya Dex ambayo imecontain lita 5 na lita 1. Sabuni kwa matumizi yote unaweza kupata kwenye package hiyo.
Kuna watu ambao hawafahamu tofauti kati ya sabuni hizi za kawaida medicated na hizi sabuni za maji. Kwa nini mtu atumie sabuni za maji?
Sabuni za maji, kwa nini mtu atumie? Sabuni za maji ni bora sana kulingana na aina ya kampuni ambayo inazalisha. Kwa mfano mzuri ni Sterling Surfactants Limited ambayo iko chini ya mwavuli wa Tanfoam. Inazalisha sabuni bora kabisa, sabuni za aina yake zenye grade mbalimbali. Kwa mfano sabuni za kunawia mikono kuanzia grade ya kawaida, grade ya kati na grade ya juu. Kwa hiyo sabuni hizi zina matunzo mazuri ya ngozi kwa mtumiaji wa aina yoyote ile atakayoitumia.
Watanzania hatujazoea kuogea sabuni za maji, hasa kwenye maeneo yale ambayo ni ya public, maeneo kama gyms na vitu kama hivyo. Kuna hali gani? Kwa nini sisi tuanze kutumia sabuni hizi kwenye maeneo ya wazi?
Kwa nini tutumie sabuni za maji kwa mfano ya shower gel kwenye kuogea? Kwa mfano ukiwa maeneo ya public kama gym au umeenda hotelini, wana mazoea kutumia sabuni za vipande ambayo mmoja atatumia, mwingine atakuja kurudia. Lakini kwenye sabuni ya maji ni tofauti kabisa, ina ustaarabu wa aina yake, ustaarabu wa kipekee. Mtu anaweza akatumia tofauti tofauti bila kuingiliana sisi wenyewe.
Kwa sasa hivi Tanfoam pamoja na huu mwamvuli wa Sterling, mko na product gani ambayo ndio mpya na iko zaidi sokoni kwa sasa?
Kwa sasa tuna product moja mpya ambayo tumeintroduce tangia mwezi wa 3. Ni sabuni maalum kwa ajili ya kuondolea madoa chooni. Ni sabuni ya Cleanto Toilet Cleaner, sabuni maalum kwa ajili ya kuondolea madoa chooni. Masinki ya aina zote unatumia Cleanto Toilet Cleaner. Double action inaondoa madoa kabisa na kuacha sehemu ikiwa shwari. Iwe ilikuwa na michirizi meusi, ya njano, ya rangi yote, itasafisha na kuondoa kabisa. Sabuni zote kwa ujumla sisi ni interesting. Tukiwa na mfano kuanzia air freshener, ni marashi ya ndani ambayo ipo kwenye in form of liquid, unaweza ukatumia sehemu yoyote kwenye room za aina zote. Mfano wa air fresheners tunazo hizi, kuna package mara mbili, kuna ujazo wa mils 250 na mils 500. Hizi zinakaa 12 12 kwenye carton. Fragrance tunazo nne tofauti. Kuna rose, kuna mystic, kuna lavender pamoja na jasmine. Huu ni ujazo mkubwa mdogo na huu ni ujazo mkubwa. Hii ni air freshener ambayo tuna uwezo wa kutumia. Sabuni nyingine floor cleaner maalum kwa ajili ya kusafishia floor ndogo, soft floor zote, mfano wa tiles, kuacha floor yako iking'aa kabisa na ikiwa kwenye hali nzuri kabisa. Sabuni nyingine multipurpose soap cleaner ni sabuni maalum kwa ajili ya kusafishia furniture za majumbani, maofisini. Equipment zote unaweza kutumia multipurpose cleaner. Ni antibacterial, ina harufu ya orange ndani yake. Package ni mils 750. Zena Herbal Shampoo ni sabuni maalum kwa ajili ya nywele. Ni shampoo with conditioner ndani yake, kwenye package mara hadi 4 tofauti. Ujazo wa miezi 200, 400, 800 hadi lita 5. Tuna uwezo wa kupata shampoo with conditioner ndani yake. Ikisogezana karibu sana na shower gel ambayo ni sabuni maalum kwa ajili ya kuogea. Ujazo ni mara mbili tofauti, kuna ujazo wa mils 425, ujazo wa lita 5 na pia tunapatikana kwenye ule ujazo wa mahoteli maalum mils 35. Alafu sabuni nyingine maalum kwa ajili ya kufulia. Umeshaoga, umevua nguo zako, unapaswa kufua, tumia Pinto Punta Fabric Wash, sabuni maalum kwa ajili ya kufulia. Ni sabuni yenye grade ya aina yake, ina stove tena ndani yake. Baada ya kusuza nguo zako, inaacha nguo zako zikiwa kwenye hali shwari, zikiwa laini kabisa, hata baada ya kukauka unaweza ukaona ubora wake. Sabuni nyingine ya kufulia tunayo Fabric Wash, ni sabuni maalum kwa ajili ya kufulia nguo pia. Hii hapa tofauti yake na ile ya kwanza Pinto Punta. Hii unaweza kutumia hadi kwenye mashine, hii utatumia kwa njia ya mikono peke yake. Tunaweza kutumia fabric wash, tunaweza kutumia Pinto Punta ukafua bila shida yoyote na nguo zako zikawa kwenye hali ya ubora. Hazitapausha rangi wala hazichagui maji. Kwa mfano, mikoa ya kaskazini kama Arusha kuna maji ya magadi, Dodoma pia kanda ya kati utapata. Lakini sabuni hizi kwenye maji haya yoyote inafanya vizuri zaidi. Sabuni nyingine ambayo tunayo licha ya hiyo, kuna sparkling disinfectant. Ni sabuni maalum kwa ajili ya kudekia floor za aina zote na matumizi maalum kwa ajili ya chooni. Inaua bakteria, maanake vijidudu, na inakata harufu mbaya kuacha hali ikiwa shwari. Ina package tofauti, lita 1 na lita 5. Ni sabuni ambayo inapatikana kwenye marashi mara tatu tofauti. Kuna lavender, lime, rose pamoja na pine. Hiyo ni harufu ya 4. Alafu nyingine ni all purpose cleaner. Sabuni maalum kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ni matumizi ya jumla. Ni multi-purpose soap ambayo mtu anaweza akatumia either kwenye kufulia vyombo, kufulia nguo, kuoshea vyombo, kudekia na kadhalika. Ana uwezo wa kutumia hiyo. Sabuni nyingine kuna dishwash, ni sabuni maalum kwa ajili ya kuoshea vyombo peke yake. Unaweza kutumia kwenye mashine, kwa njia ya mikono, inafanya kazi vizuri. Ina marashi ya lemon ndani yake, patikana kwenye ujazo wa lita 5 na lita 1. Sabuni nyingine tuliyoko nayo Ni sabuni ya car wash, ni sabuni maalum kwa ajili ya kuoshea magari. Ni sabuni ambayo ina harufu ya lavender ndani yake, package ni kwenye lita 5 na lita 1. Hii sabuni haipaushi rangi ya gari, haiharibu ubora wa gari yako. Gari lako litabaki likiwa salama na kwenye hali ambayo ni nzuri zaidi. Baada ya hapo umeosha gari lako, umefua na kila kitu. Pale unapohitaji kufanya nyumba yako au vioo vyako ving'ae, basi tumia glass cleaner. Ni sabuni maalum kwa ajili ya kuoshea vioo vya aina zote, kiwe kioo cha gari, aina labda ya aluminium au glass, inafanya vizuri zaidi. Ni sabuni ambayo itatakatisha kioo chako, haitaacha mawingu mawingu, itafanya kazi vizuri. Ina harufu ya lime ndani yake, ujazo mara mbili tofauti. Kuna ujazo wa mils 500 na ujazo mkubwa wa mils 750.
Sasa haya, asante sana. Na umetueleza vizuri na hizi zote zinaonekana nzuri kabisa. Naamini kabisa tutaanza sasa kuzichukua. Asante sana Bwana Ignas.
Karibu sana Tanfoam, karibu sana Sterling. Sisi kauli mbiu yetu unasafisha zaidi kwa bei nafuu. Clean more, pay less. Hii ndio kauli mbiu yetu ambayo tunatumia kama Sterling, na Tanfoam wanatumia nyingine pia.
Mahitaji muhimu zaidi ni kupumzika, lakini pia kuwa msafi. Tanfoam umetuletea hayo yote, magodoro mazuri, lakini pia sabuni nzuri kabisa. Sisi bado tuko hapa kwenye Kili Fair, endelea kutazama Super Brand. Mimi ni Sebastian Koloa na tunaendelea kukupatia vilivyo bora zaidi kutoka hapa Kili Fair.